Karibu kwa mara nyingine mtazamaji wangu, ikiwa wewe ni mtazamaji mpya, mimi ni Mfalme Dr. Fadhili, ambapo hapa ninakuja mbele yako kwa ajili ya maneno machache mazuri yaletayo amani. Zaidi ya yote, nimekuwa ni mwalimu wa kufundisha masomo ya ukweli wa kuishi, ili kuweza kuhakikisha basi watu tunaishi ukweli na tunaenzi mila na desturi za wazee wetu waliotangulia kuishi kabla yetu. Najua wazi kwamba kuna baadhi ya wengi ambao wamekuwa wanasikia neno jadi lakini hawajui nini maana ya jadi. Tunapozungumza neno jadi, jadi ni utangulizi wa viumbe vya kwanza toka mwanzo wa kuishi, ambapo tunaposema viumbe vya kwanza tunamaanisha kiumbe cha kwanza cha kike na kiumbe cha kwanza cha kiume kwa upande wa watu, kiumbe cha kwanza cha kike na kiumbe cha kwanza cha kiume kwa upande wa wanyama, na viumbe vya kwanza vya kike na viumbe vya kwanza vya kiume kwa upande wa wadudu. Kwa hiyo hiyo ndiyo huwa tunaiita jadi. Mara nyingi watu wamekuwa wakisema kwamba sisi tumeumbwa na tumeumbwa na Mungu, na mwisho wa siku hata wakishindwa kuelewa kwamba sasa ikiwa ndivyo, mbona kama sisi tulizaliwa na hata mama zetu tunawafahamu, na hata mama zetu walizaliwa, na hata bibi zetu tunawafahamu, au hata baba zetu walizaliwa na hata wazazi wao tunawafahamu. Jibu jepesi liko katika upande wa jadi, na jadi ndiyo dira ya mwelekeo wa kweli wa kuishi. Sisi hatukuumbwa, bali ni matokeo ya uumbaji kutoka kwenye jadi iliyo ajizi ya Mungu, utangulizi wa kiumbe cha kwanza cha kike na kiumbe cha kwanza cha kiume toka mwanzo wa kuishi. Ninakueleza hayo kwa sababu nina maneno mengi mazuri ambayo napenda na natamani kuweza kuzungumza na wewe ili kuweza kujifunza pamoja. Najua wazi kwamba wengi wamekuwa wakihisi hata unapokuwa kwenye jadi, hasa sisi ambao tumeamua kufanya ibada kwa Mungu kicha Mungu kupitia wazee wetu walioacha mwili, wengi huwa wanakuwa na mashaka na sisi, na wengine pia hata wakiwa na mawazo tofauti na sisi, na wengine hata wakitushangaa. Ibada zetu tunazozifanya, tunafanya ibada kwa Mungu kupitia ndugu zetu walioacha mwili, yani bibi na babu zetu waliotangulia kuishi kabla yetu. Na hiyo kumbukeni, nimekuwa nikiendelea kuifafanua nikisema wazi kwamba tunapozungumza ndugu zetu walioacha mwili tunamaanisha mizimu. Na mizimu ni wale viumbe watu walioishi kwa kutimiza mema ya kuishi. Lakini wapo mizuka ambao ni wale viumbe watu waliokufa kinyume na mema ya kuishi, ambao ndio huwa tunawaita mizuka. Hao sio tunaofanya ibada kwa Mungu kupitia wao, bali tunafanya ibada kwa Mungu kupitia ndugu zetu waliotangulia kuishi kabla yetu. Ninaposema hivyo, ninazua mjadala na wengine hata wakishangaa, kwa sababu hawakutegemea kama mambo haya yangeweza kutamkwa kwa uwazi na kwa uhalisia na umakini wa hali ya namna hii. Lakini itoshe kueleza tu wazi kwamba ya kale ni dhahabu, maana yatoka kwa Mungu. Na kwa kuwa haya ndiyo ya kale na ndiyo tulioanza kuyapokea kabla ya dini, kabla ya ujio wa wazungu, kabla ya ujio wa Waarabu, basi haya ndiyo uhalisia na inabidi tuyafuatilie kwa sababu yana maana. Bibi na babu zetu hawakuwa wajinga kuanza kuabudu kwa kutumia kumwabudu Mungu kwa kutumia wazee wao. Bibi na babu zetu walikuwa wana maana kubwa sana kufanya ibada zinazoendana na mazingira yanayowahusu. Na ndiyo maana unaweza ukakuta kwamba wao kipindi chao walikuwa wakifanya mambo yakitokea kwa uhalisia. Na ndiyo maana walikuwa na uwezo wa kuzungumza na anga, mvua inanyesha, walikuwa na uwezo wa kuzungumza na ardhi, mimea inaota hata kama ilikuwa sasa haioti, pamoja na kwamba kuota kwa mimea kunategemea mambo mengi tofauti tofauti. Ndio iliwasaidia hiyo nguvu kuweza kuzungumza na mamba walioko mtoni, wanakubaliana na wanaogelea pamoja, wakitumia kauli ya mdomo, lakini mamba anaelewa kwa kauli ya kwake, kwa sababu watu huongea maneno, lakini mamba hutumia sauti, japo pia sauti ya mtu kwa mamba ni sauti tu, pamoja na kwamba wewe unaweza ukaona kama wanatumia maneno. Kwa hiyo hayo ndiyo yanayoambatana ili tuweze kujifunza elimu zinazotuhusu, ili tujue bibi na babu zetu walikuwa na maana gani, na ni kwa nini leo imefika hatua tumenyimwa hata elimu ya viumbe. Tumepewa tu kwamba uadui na viumbe wengine, kwamba kiumbe nyoka anapoonekana ua. Tumetangaziwa uadui na viumbe nyoka, tumetangaziwa uadui na baadhi ya viumbe kwamba kinapoonekana ua. Jadi kicha Mungu ambao tunaitumikia sisi Haielezei kuua viumbe wasio na hatia. Jadi tunayoifuata kicha Mungu haitushauri kwenda kuwaua nyoka. Jadi tunayoifuata kicha Mungu inatupatia ufunguzi wa akili kuweza kuona uhusiano uliopo kati ya sisi watu na viumbe wasio watu wanaotuzunguka. Na ndiyo maana nilipata kueleza nikasema, kiumbe yeyote ambaye sio mtu aliyekufa kwa kutimiza jambo la Mungu, huyo anapokuwa ameacha mwili, basi roho yake bado inatenda. Na ndiyo maana roho hao wanaweza kukusaidia hata wewe mtu kwa ya kwako, kwa sababu wale ni viumbe walioishi kicha Mungu katika dunia hii. Lakini kaeleza wapo viumbe wasio watu waliokufa kinyume na mema ya kuishi, hao roho zao hazituhusu na hatuhangaiki nazo. Lakini vivyo hivyo nikaeleza viumbe watu ambao walikufa kwa kutimiza jambo la Mungu, hao ndio viumbe tunaowaita mizimu. Viumbe watu waliokufa kinyume na mema ya kuishi, hao ni viumbe ambao ni mizuka, haistahili kufanya nao kwa lolote. Kwa sababu kama utajifungamanisha na viumbe wa roho hizo, basi ndio wengine unaona wanaendelea kuharibikiwa. Maana kuna baadhi ya wengine mpaka wanaogopa, wakizidi hata kutoa ushauri wakisema, aisee, nyie mizimu hamuijui, mizimu mibaya sana, shauri yenu. Lakini itoshe kueleza wazi kwamba tunayo elimu ya mizimu kuliko mnavyofikiria, na tunayo elimu ya mizimu kuliko hata wanavyofikiria, kwa sababu mizimu ni wale viumbe watu walioacha mwili kwa kutimiza mema ya kuishi. Na hao ndio tunapofanya ibada kwa Mungu, tunafanya ibada kwa Mungu kwa kupitia viumbe hao ambao mpaka leo ndio wanaotufanya tuwe na maisha mazuri, ndio wanaotufanya tuwe na uelewa mpana kuliko uelewa ambao umekuwa ukizoeleka kawaida. Lakini vivyo hivyo viumbe watu waliokufa kinyume na mema ya kuishi, hao ndio huitwa mizuka, na hao hatujihusishi nao. Pamoja na kwamba nao ni roho na ni roho ambazo zimekuwa zikitenda, lakini sisi hatujihusishi nazo kwa sababu tunajua madhara yake. Kwa hiyo kwa jinsi na namna ilivyo, mtazamaji ambao unanitazama kwa wakati huu, itoshe kueleza wazi kwamba ikiwa utajifungamanisha na roho za viumbe watu zilizokufa kinyume na mema ya kuishi, hizo ndizo zitaanza kukuelezea ili tukusaidie kwa ya kwako inabidi utupatie mtoto, ili tukusaidie kwa ya kwako inabidi uue, ili tukusaidie na ya kwako inabidi utoe kafara ya mtu ili kuweza kufanikiwa. Lakini kama umejifungamanisha na mizimu ambayo ni viumbe, roho za viumbe watu waliokufa kutimiza jambo la Mungu, hayo mambo ya kuua mtoto, hayo mambo ya kumwaga damu hayapo kwa upande wao. Na ndiyo maana hata sisi tumekuwa tukishauri kicha Mungu kupitia jadi, jitahidini sana kuwa makini na viumbe hawa walioacha mwili, kwa sababu kuna wengine unajikuta unachanganya viumbe hawa na baadaye unaweza akawa madhara kwa upande wako, kwa sababu kama utajifungamanisha na viumbe watu waliokufa kinyume na mema ya kuishi, maana yake wanaweza kukufundisha hata ubaya. Ndiyo hapo mizimu inayoendelea kufundisha watu uchawi, ndiyo hapo mizimu inayoendelea kufundisha watu kutengeneza uchawi, ndiyo hapo mizimu inayoendelea kufundisha watu jinsi ya kuua wenzao. Lakini kwa mizimu iliyokufa kutimiza jambo la Mungu, kwao ipo heri, na hata katika sehemu wanazokuwepo wanakuwa katika sehemu za faraja na pepo kwa jinsi na namna ilivyo. Kwa hiyo kwa jinsi ilivyo, inatakiwa tujumuike kwa pamoja kujifunza masomo ya ukweli wa kuishi ili kuweza kujisimamia kwa ya kwetu, maana kile tulichokusudia kwamba ndicho kilicho elimu bora, vingine haviko kama tulivyokusudia na sio ukweli. Ukweli uko kwenye dira ya mwanzo wa kuishi, ambayo ndiyo jadi inayotoa elimu ya mahusiano ya viumbe na mahusiano ya anga, hewa na tabia anga na viumbe wote wanaotuzunguka. Kwa hiyo kwa jinsi ilivyo, kwa wale ambao pengine unatamani kujifunza pamoja na sisi, ungetamani kuona shida zako zikiisha, ungetamani nawe uwe na sauti ya kuweza kuzungumza na viumbe waweze kukutii. Wengi mmekuwa mkiambiwa viumbe malaika, mmekuwa mkiambiwa viumbe majini. Wakati mwingine hampewi elimu ya viumbe hao, na baadaye mnajikuta maisha yenu yanazidi kudidimia. Na wakati mwingine mnaambiwa majini ni wabaya, wakati mwingine mnaambiwa malaika ni viumbe kutoka kwa Mungu, hali ya kuwa hata elimu ya Mungu yuko upande gani imezoeleka tu kuambiwa yuko mbinguni, hali ya kuwa pengine sivyo. Na tunaweza tukaeleza wazi kwamba Mungu hawezi kuwa ndani ya kiumbe alichokiumba, kwa sababu mbingu ni kiumbe, mbingu inakula, mbingu inakunywa, mbingu inatoa haja zake kama viumbe wengine, na sisi tuko ndani ya tumbo la mbingu kama nasi viumbe tulio ndani ya dunia tulivyo na viumbe wengine ndani ya miili yetu.
Kwa hiyo kwa jinsi na namna ilivyo, Mungu hawezi tena kuishi kwenye kiumbe alichokiumba. Kama tunavyojua mbingu ni kiumbe na kimetengenezwa kwa ajizi, uweza na nguvu ambao ni kiumbe cha Mungu. Mungu hawezi kuwa ndani ya hicho kiumbe tena. Kwa hiyo Mungu yuko aliko na Mungu hayuko mbinguni kama ambavyo tumekuwa tukizoea kuambiwa. Kwa hiyo kwa jinsi na namna hiyo, ninajua wazi kuna baadhi ya wengi wanaendelea kuteseka na maisha. Kuna baadhi ya wengi wanaendelea kurogwa. Kuna baadhi ya wengi wanaendelea kujihesabia mikosi. Kuna baadhi ya wengi wamekuwa wakigusa mambo hayafanikiwi kwa sababu hawamjui Mungu wa kweli, na wamejikuta hata yule ambaye walihisi ni Mungu wa kweli, wanapoenda kwenye maombi, maombi wanapoombewa mafanikio hayapatikani. Nachukua nafasi hii kukukaribisha ili uje kujifunza nasi pamoja. Tunakuwa na elimu zetu kujifunza yanayotuhusu ni kila siku za Jumamosi kuanzia saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 6 kamili. Huwa tunatumia masaa mawili tu. Hapa tunaweza kujifunza pamoja, tukajua yale yanayotuhusu, yale yaletayo amani, yale yawezayo kutoa baraka kutoka kwa Mungu mwenye vyote, ambaye ndiye Mungu muumba wetu, aliyeumba uwepo wetu, dunia na vyote vilivyomo kwa uweza na nguvu zake. Kwa jinsi na namna ilivyo, itoshe kueleza wazi kwamba kwa wewe ambao utakuwa na maswali yako, umekuwa na changamoto zinakusumbua, pana mateso ambayo yamekuwa hayaishi kwa upande wako, pengine imefika hatua ambako unajiuliza ni jambo gani umekosea mbele za Mungu. Mungu huwezi kuwa mbele yake kwa sababu Mungu sio mtu na wala sio kiumbe kama hivi tulivyo sisi. Ni bora upige nambari hizo, utapata kuelekezana yanayotuhusu ili uweze kujua pengine unakosea wapi. Maana wengine wanakosea ya Mungu, wanahisi wamemkosea Mungu. Na ndio maana wengine unakuta anasema tuko mbele zako e Bwana, hali ya kuwa Mungu sio mwanamume na wala Mungu sio mtu, hali ya kuwa una jinsia ya kiume na atamkwe kama Bwana. Lakini unaweza ukasema tuko mbele ya yako ewe Mungu mkuu wa ukuu uliyetukuka. Inaweza ikasikika vema kwa sababu hatuwezi kuwa mbele ya Mungu. Maana ili tuwe mbele ya Mungu sisi tutakuwa tumekaa upande gani? Maana ndani ya tumbo la mbingu ambapo ndipo hata hizi sayari zetu 9 zinapatikana, ambapo sisi tuko ndani ya sayari moja ya sayari dunia, na Mungu haishi katika hiyo dunia wala haishi ndani ya hiyo mbingu. Ukisema kwamba tuko mbele zako, sijui utakuwa umekaa upande gani ili uwe mbele za Mungu. Lakini itoshe kueleza tu wazi kwamba yapo mengi ya kujifunza kwa wale ambao mnatamani kujifunza na kuendelea kujifunza juu ya ukweli wa kuishi, kujifunza jadi na uchamungu katika jadi, basi tunakukaribisha. Unaweza ukaungana nasi kupitia nambari hizo, au unaweza ukatufikia moja kwa moja hapa jiji la Dar es Salaam, ambapo ibada zetu huwa tunafanyia hapa Mbezi Beach Africana, ili kuweza kujifunza jadi kicha Mungu, kuweza kujua elimu zinazotuhusu, elimu za viumbe, na pia kwa wale ambao mna matatizo mnahitaji maombi, wale ambao mna matatizo mnahitaji kusaidiwa, basi tunawakaribisha pia. Mnaweza mkapiga namba hizo ili tuweze kuwasaidia. Haijalishi unasumbuliwa na kesi, haijalishi unasumbuliwa na mambo ya ndoa, haijalishi unasumbuliwa na mambo ya afya ya uzazi, haijalishi unasumbuliwa na mambo ya magonjwa, haijalishi ndugu zako wamekukataa, haijalishi mama umeachwa, haijalishi baba imefika hatua unatafuta wanawake haupati, basi unaweza ukapiga namba hizo. Kwa wewe pia ambaye unasumbuka na mashamba, umekuwa ukilima mazao hayapatikani, kila biashara unayogusa inakataa, basi itoshe tu kueleza wazi kwamba unaweza ukawa unaendelea kuyakosea ya Mungu pasipo kujua, na baadaye ukajikuta kwamba ya Mungu yanakuwa hayakuachi salama. Katika kuhakikisha tunapata elimu ya viumbe, humo ndipo utakapopata mafanikio yako, na kwa kupiga nambari hizo zinazopita katika skrini yako, tunaweza kukuelekeza ni jinsi namna gani ambavyo unaweza ukaishi kwa kutenda sawasawa na ya Mungu. Ikiwa wewe ni mtazamaji mpya, mimi ni Mfalme Dr. Fadhili, ambapo nimeelezea wazi ni mwalimu wa mafunzo ya ukweli wa kuishi kupitia Jadi Kicha Mungu, ambapo nimeeleza wazi tunakutana kila siku za Jumamosi hapa Mbezi Beach, Dar es Salaam, ni kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 6, ni masaa mawili. Kwa wewe ambao unawiwa, basi nikukaribishe ili kujifunza mahusiano ya mtu wa kwanza, kujifunza asili ya mtu wa kwanza na mahusiano yake na Mungu katika kuishi kwake. Asante, nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget,
Father Getty, Father Getty, Father Getty, na Dr. Fadhili Emili, Father Getty, Father Getty, Father Getty, na Dr. Fadhili Emili.
yule daktari bingwa anayeitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda.
Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.